Masoko ya hisa Marekani yalipanda baada ya Mdemocratic Joe Biden alipotabiriwa kushinda kinyang'anyiro cha urais mwaka 2020. Wachambuzi wa masuala ya fedha wanasema wawekezaji watakuwa na uhakika kama wa Republican wataendelea kuwa na udhibiti katika baraza la Senate, anaeleza Profesa Dan Geltrude kutoka chuo kikuu cha Montclair.
The stock market loves divided government.
Soko la hisa linapenda serikali iliyogawanyika.
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu mambo yatabadilika. Kwa nini?
Why?
Kwa sababu sio mambo mengi yatabadilika wakati kuna serikali isiyogawanyika.
Not a lot.
Kuendelea kufufuka kwa uchumi wa Marekani kunahusishwa kwa karibu sana na maendeleo ya kupambana na janga la corona. Wakati visa vya COVID-19 vimeongezeka, matokeo ya majaribio ya chanjo yameonyesha dalili nzuri na pia yameripotiwa. Wachumi wanasema uchumi kurudi katika hali ya kabla ya janga la COVID-19 kutokea itakuwa changamoto kwa utawala wa Biden.
We're still in a deep economic hole. We have to recover about 10 million jobs to get back to where we were in February.
Bado tuko katika shimo refu la kiuchumi. Bado tunalazimika kuzirejesha nafasi za ajira kiasi cha milioni 10 ili kufikia mahala tulipokuwa mwezi Februari, na nadhani matarajio mengi hatafanyika hadi mwaka 2022.
And I think most expectations are that won't take place until 2022.
Wakati wa kampeni, Biden alipendekeza kuongeza kodi kwa makampuni na matajiri, kufadhili mipango ya huduma za afya, elimu, mazingira pamoja na miundombinu. Upinzani wa Republican unafuatilia kwa karibu sana, lakini wana uhakika katika suala la kuongezeka kwa kodi ya aina yeyote ile.
That is not necessarily the best thing for the economy.
Hilo sio jambo bora zaidi kwa uchumi. Hata hivyo, kile ninachoamini kitafanyika itakuwa ni mapigano ya miundombinu, na miundombinu itawarudisha watu kazini.
However, what I believe will offset that will be plans for infrastructure, and infrastructure will,
Chini ya utawala wa Biden, Marekani inatarajiwa kujiunga tena katika mkataba wa hali ya hewa wa Paris. Biden ameahidi mapinduzi ya nishati safi ambayo itaiweka Marekani katika njia ya kutokomeza uzalishaji wa gesi chafu ifikapo mwaka 2050, anaeleza profesa wa uchumi Dan Geltrude kutoka chuo kikuu cha Montclair.
if it is done immediately, I think we can see some specific issues in the economy because the oil
Ikiwa itafanywa kwa haraka, nadhani tunaweza kuona masuala maalum katika uchumi kwa sababu kiwanda cha mafuta ndio kila kitu.
The U.S. should not be in a lagging position.
Marekani haipaswi kuwa katika nafasi ya nyuma.
A global leading position in terms of developing the technologies, investing in the technologies.
Tunapaswa kuwa katika nafasi ya kuongoza ulimwenguni kwenye suala la maendeleo ya teknolojia na mageuzi ya uchumi.
Katikati ya janga hili, wengine wanaona mwangaza wa kiuchumi katika siku za usoni, anasema James W. Hughes, profesa wa uchumi katika chuo kikuu cha Rutgers.
The age of discovery is not yet over.
Umri wa kugundua bado haujakwisha.
So as technological advances continue, we're going to see parts of the economy grow and explode that we can't even grow and explode that we can't even anticipate right now.
Kama maendeleo ya teknolojia yanaendelea, tutaona sehemu za uchumi zikikua na kushamiri, jambo ambalo kwa wakati huu hatuwezi hata kulitarajia.
Biden anaonekana kulenga kwanza kwenye hatua ya kuchochea pamoja na kufufua uchumi. Kabla ya janga la corona, Marekani ilifurahia kupanuka kwa uchumi kwa muongo mmoja ambao ulishuhudia kupanda kwa mishahara na ukosefu wa ajira ulipungua kufikia viwango vya chini kihistoria. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.